Kaka kalibeba joka kama amembeba mtoto. Ananiambia lala usijali, ngoja nikamtupe huyu. Kazunguka hivyo kitendo, anatoka nje. Mimi nasema Mwenyezi Mungu humu asije likawepo lingine. Lakini muda si mrefu kaka karudi, kana kwamba hata wewe unasema kwamba huyu hajauliwa huyo mdudu, huyu kama kahifadhiwa sehemu, yani mtu kama kazunguka nyuma karudi, bora hata angenzuga. Ana mablanketi fulani hivi makubwa mazito, nakwambia kawasha isi kalifunika huo blanketi. Kuwa na amani. Amani inatoka wapi? Yaani hapo hamna amani, hamna dula, hamna Ramadhani. Vitu vimeenda kabisa, yani unaona kabisa vimetindinya. Kaambia mimi hapa hata siwezi kulala. Kaambia hamna, wewe kuwa na amani. Kaambia siwezi kulala, mimi nataka niangalie movie. Kaambia basi sawa. Kawasha movie, naambia siku hiyo tulikesha. Tulikesha mpaka saa 11. Naambia mimi kama nataka niondoke. Naona mama anatuma tuma message. Akasema basi usijali. Ngoja nikurequestie. Nikasema alhamdulillah. Kaka hakunigomba mchonyo. Kaka hakunidosola, hakunipapasa, hakuni nini. Sijui unaelewa. Lakini sasa utamu unakuja hapa. Huku ndo kwenye utamu kwenyewe. Unaambiwa yule kaka akanipa hela kwenye bahasha. Hii utamsaidia mama kumtibia. Hii ya kwako. Usiwe na shaka. Ni vitu tulivyoviona ni changamoto. Nafikiria vitu vijirudia tena. Sawa mpenzi. Sawa. Mi nahitaji ukija kwangu siku nyingine uje kwa amani, ili mradi tujue tunafanyaje na kusaidiaje. Ila mimi sina shaka na wewe, na wewe usiwe na shaka na mimi. Nikamwambia sawa, wala usijali. Ulikuwa na plani na kufanya biashara gani? Sasa hapo tamaa mimi ndo nimeingia tena niliposikia hivyo. Kuuza pochi. Kuuza pochi, mtaji wake kama shilingi ngapi? Kwa sababu nilikuwa nataka niuze pochi na nguo, na hisi kama milioni 3 tu. Sawa. Kaka akachota tu kachukua kitita kwenye drawer ya kitanda. Kanikabidhi. Nikasema Mwenyezi Mungu, humu ndani kweli natoka. Nisije nikaenda kuua hapo chini. Mbona mtu kanipa viela hivi kama mtu kabisa kama akaninyandua ama Ii. Nikasema asante. Haya sawa. Kaka ananisindikiza, ananibebea pochi. Wewe kuwa na amani. Mimi na malengo na wewe. Nataka siku ufunguke mwenyewe. Mimi nimetokea kukupenda. Unaonaje ukiwa mke wangu? Kwa mke wa huyu baba. Sasa hivyo vitu mimi mbona kama vitamtisha ama nitamshauri ni akili hapo zinakuja mbili mbili. Sema huyu nitapanga atakuwa anakuja yeye kwangu. Basi siwezi amini kaka kanishusha. Muda wa kushuka asubuhi na jamani watu wanawaza ngono nyinyi. Asubuhi, mchana, jioni watu wanawaza ngono nyinyi. Tumepita siku hata tukukuta watu wengi. Ila tumekuta wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Wako wanne tu. Wanafanya mambo yao. Wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Yaani humo ndani mpaka ninasema ili kasiri la nini? La dhambi au? Yaani motoni unapaona hivi hivi, motoni sijui wapi unapaona hivi hivi. Basi siwezi amini. Nikatoka zangu mpaka nje. Nje kaka nakwambia. Jamani, nyie msiombe. Nyie msiombe. Vuu mpaka nyumbani. Nimefika nyumbani. Nilivyofika, cha kwanza kukagua hizi hela zipo. Hela zipo. Cha pili, marafiki zangu njooni, marafiki zangu njooni. Sasa najifikiria niwahadisie, nisiwahadisie, watanicheka, watanicheka. Lakini hawa wanaamini wote mimi nimelala na huyu bwana. Ikabidi niwahadisie marafiki zangu hawaamini. Yaani unajua nawahadisia mauzauza niliopitia usiku mzima. Wao kwanza na wewe kama hutaki hizo hela leta. Yaani watu kwa maajali. Mtu inawezekana hilo dude ndo linalinda hela zake. Watu sasa hivi hawakai kizembe jamani. Wewe angalia umepewa hela, hivyo vitu vingine vya kwake havikuhusu. Kwani kakushirikisha ushiriki majoka? Akafanya hela basi. Rafiki zangu ana midomo. Sawa. Mimi nashukuru ila nyinyi hamjui tu. Wewe unajua sisi tumepitia vitu vingapi? Wewe umepata riziki, shukuru Mungu. Unaanza kukufuru. Nyinyi ndo Mungu anacheleweshaje, nyinyi anachukuaga na riziki zenyewe. Mie tena nikaanza kupatwa na ile ujasiri kidogo, lakini mimi nasema mimi tamaa zitaniua. Kuna kipindi tena ilitokeaga, nilifanyaga tamaa hivi hivi, hiyo story nitailetaga hapa. Tamaa hivi hivi leo tena imenirudia tena, yani moyo ukaanza kushawishika. Naonesha miela wao ndo kabisa wanashangilia tena, nikawapa pale hela za kula kula, wakaanza kula. Bwana baba kaka kanipigia simu. Vipi? Safi, nakupenda.
Penda si pia umefika salama eh. Mimi nataka uwe mke wangu. Ila nahitaji wewe moyo wako ufunguke. Haya unayoyaona ni ya muda tu. Utakuja kunijua mi vizuri mi nani. Sawa, Jumapili sasa kama utakuwa na muda, kama wiki hii utakosa muda, basi wiki ijayo nitafanya kwa ajili yako. Kuna pati nataka uone ujifunze vingi. Ila pia nahitaji na wewe ushiriki. Wewe utanijua tu mi nani, wala usijali. Mi sio mtu mbaya kabisa. Mama, kwenye hiyo pati ndo kuna shughuli. Kwenye hiyo pati ndo mshughuli ulipoanzia hapo. Kwenye hiyo pati ndo shughuli. Jiulize hiyo pati wa jamani. Niulize hiyo pati walikuwa wanafanyaje? Share. Share mama, share. Maana humo ni laana na nini. Na tangu siku hiyo nilivyoingia humo sijawahi kutoka mpaka ninavyokuambia nilivyotoka sasa hivi. Nilikuwa na yenyewe kama niko kifungoni, hela zipo lakini share.